Asante Rais.
Haya, niko na ndugu yangu Fernandes Barasa, mbunge wetu ama gavana wetu wa Kakamega, atusalimie jameni.
Haya haya, Kimilili hoye! Vijana fire! Wamama hai! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, sisi tunakushukuru sana kwa ziara yako ambayo umeleta hapa mkoa wa Magharibi ya maendeleo. Na sisi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi nikishikana na viongozi hapa mkoa wa Magharibi, mwaka ujao sisi, I want to promise you ya kwamba we are going to deliver a minimum of 4 million votes kwa basket yako. Bungoma hoye! Pili, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni rais wa kusema na kutenda, na mambo ambayo umefanya hapa Bungoma, mimi nataka kuambia wana Bungoma ambao ni mashemeji wangu ya kwamba Kakamega pia iko locked kwa broad based. Na Mheshimiwa Rais, ziara yako ya mkoa wa Magharibi, wewe mwenyewe umejionea kwamba mkoa wa Magharibi sasa ni broad based. Sisi tunaenda kuungana na viongozi hapa ili tuhakikishe matapeli tumefukuza hapa. Mimi nataka kuuliza watu wa Kimilili, muko tayari? Mtatembea na rais alete barabara, alete stima, alete soko? Wacha nione tu tambe Mheshimiwa Rais. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa hapa mkoa wa Magharibi, sisi tunataka kuhakikishia kwamba mwaka wa 2027 tutakusupport bako kwa bako. Na mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, tunataka mwaka wa 2032 kiti cha urais ije hapa Western. Inawezekana? Inawezekana? Inawezekana. Wacha nione tu tamu ya William, tu tamu ya William Ruto.
Haya, watu wa Kimilili, umesema hii maneno ya Matili nifanye mambo iwe National Polytechnic, lakini sasa nyinyi mnanifanyisha mtihani, si ndio?
Asanteni sana.
Unajua, wacha niwaeleze. Unajua tulikuwa tumesema kila county iwe na National Polytechnic moja. Sasa tulifanya ile ilikuwa inaitwa nini pale Weko, ilikuwa inaitwa Sang'alo, tukafanya National Polytechnic. Lakini kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu, hii Matili wacha nitafanya ikuwe National Polytechnic, si ndio? Na tayari nimetoa milioni 200 kujenga hostel ya hawa vijana hapa hapa Matili. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na ile kazi ingine yote mmesema, mimi nimesikia mmesema kuna contractor ya Sikata hapa anatusumbua. Hiyo contractor anafanya kazi polepole. Mimi nitampatia warning. Asipobadilisha, hata kuchoma makaa ni kazi. Anaweza kwenda kuchoma makaa, nitafute contractor mwingine. Ama namna gani? Kwa hivyo mnipatie tu dakika kidogo, nitanyorosha huyo contractor leo kwanza. Hapa niko na PS wangu Mama Imbunya, tafadhali mpigeni makofi. Niko na huyu daktari ambaye ananifanyia kazi, PS wangu wa mambo ya industry, Professor Mukhwana, mpigeni makofi. Niko na chairman wetu wa NGCDF Alago Oluoch, mpigeni makofi. Niko na senator wangu wa Kwabubi, mpigeni makofi. Niko na Mama Nancy Kibaba, mpigeni makofi. Niko na deputy governor wetu, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine wengi, wapigie makofi. Sasa nyinyi hawa watu ni watu wazuri. Sasa tufanye namna gani? Ati mnasemaje? Ati ni wapangeko? Ati ni wapangeko?